Naomba hapo ulipo kaa tayari kulisikiliza neno la Bwana. Ngoja niombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa neema hii ya ajabu. Ni asubuhi njema kabisa ambayo umetupa watoto wako. Roho Mtakatifu Mungu, nisaidie, msaidie huyu anayesikiliza haya ambayo Bwana ameyakusudia siku ya leo, yakalete mafanikio makubwa ya mabadiliko kwenye maisha yake. Lakini Bwana, kwa upendo kabisa ukaseme naye. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Naomba basi ufungue kitabu chako kizuri cha Biblia yetu nzuri, kilichojaa uzima, kilichojaa ushindi. Fungue kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka. Tutasoma kitabu hiki kizuri kabisa, Injili ya Luka na ile sura ya 9, sura ya 9 na ule mstari wa 23. Mungu anisaidie nitumie muda vizuri, lakini Mungu akusaidie pia usinichoke mapema. Haleluya. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23. Maandiko yanasema, kama umefika, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Nitarudia. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kuna maneno ya msingi sana unaposoma huu mstari, na wakati naupitia nikajigundua una utofauti na maneno yaliyoandikwa na Mathayo na Luka, Yohana, lakini na Yohana. Yaani huu mstari ukifuatilia kwenye hizi injili zingine tatu, huu mstari ulipojitofautisha ni kwenye neno kila siku. Yaani maneno mengine yamefanana, ila yamekuja kutofautiana kwenye eneo la kila siku. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Naomba kama utakumbuka kitu siku ya leo, kumbuka hili andiko. Nitalirudia kwa faida yako, wewe usiko na Biblia. Akawaambia wote. Kina nani? Kwa hicho kipindi hapa Yesu alikuwa anaongea na kusanyiko, lakini kulikuwa na wanafunzi wake pale. Na alikuwa kulikuwa na maswali, akaona anyooshe kama huyu mama anaosema. Nimempenda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, sio yeye na wazazi wake na mke wake. Person. Hapa anaongea na mtu, haongei na kikundi cha watu, anaongea na mtu. Mtu huyu anayepaswa kufanya maamuzi yeye binafsi, bila kushirikisha mtu mwingine. Hakuna majadiliano kweli hiki anachokisema. Haleluya. Naomba Roho Mtakatifu akupatie kitu kizuri sana. Na anasema, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Sasa wakati ninasoma haya maandiko, nikawa najaribu kutathmini kile Yesu alikuwa anakimaanisha, kwa sababu kiufupi hapa anatoa condition, anatoa maelekezo ya aina gani ya mtu anayetaka kumfuata.
Fuata. Na kama kuna matatizo katika zama hizi ni kukosa kuelewa ni nini Yesu alituambia au alituamuru kabla ya kuchukua hatua kumfuata. Tunaelewana? Na mimi nikagundua huu mstari kumbe ni kwaga na upita tu. Nikaanza kujichunguza kwanza. Swali la kwanza, je, ndani mwangu nimejikana? Haleluya. Ndani mwangu nimejikana? Sasa wakati ninajitahidi sana kutafuta haya maneno yana maana gani? Kwa asili nyakati zile maandiko yalipokuwa yameandikwa lilitumika neno lipi kwa asili mpaka tukapata neno la Kiswahili linasema kujikana. Nikalikuta neno la Kiyunani linasema maana ya kujikana, linasema ni aparneomai. Aparneomai, yani A P A R N E O N. Kwa maana yake kujikana ni kukusudia kutokuthamini vipaumbele vyako, kutokuthamini hali zako na kuthamini kile kilichoko mbele yako, kukichukulia maamuzi kile kitu chenye thamani kwa hali yoyote na kwa gharama yoyote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Waswahili tukalipata neno kujikana kutokana na hili neno la Kiyunani ambalo lilikuwa ni asili. Na kwenye kujikana hakuna kujihurumia. Nimempenda mchungaji hapa, anasema alikuwa anatembea mwendo wa masaa mangapi? Matano. Amempakia mama mchungaji, na naamini kabisa huko aliko sio tambarare, kuna milima pia. Lakini ndani mwake kuna kujikana. Sio kwamba hakuna mazingira mengine anaweza kutoka kwenda kuchunga, lakini aliona mazingira yale yale ndio anapaswa kwenda kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kile kilichomfanya akakomaa hapo alipokuwa, na mtu mmoja alijikana. Alisema mimi sitakwenda kuchunga Nzuguni, takwenda kuchunga wapi? Manyara. Wapendwa, sikiliza nikwambie, kama unapojaribu kuangalia maisha yako ukagundua kuna kujihurumia, bado haujawa katika njia ya kumfuata Kristo. Na ujumbe wangu unasema kufa ili Yesu awe hai. Ufe ili Yesu awe hai. Nisikilize. Wakati ninasoma haya maandiko nikaikumbuka mbegu ya ngano. Maandiko yanasema mbegu ya ngano ni lazima ife kwanza. Ikishadondoka kwenye ardhi, sharti ife kwanza. Alafu ikishakufa hapo ndo kuna matokeo. Bwana tusaidie sana.